Ukikipozesha kichwa, maana yake umepozesha familia. Haleluya! Baba hatatoa kile ambacho inatakiwa kitoe kama baba, kichwa cha familia. Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwa sasa wamama wanafanya janja janja.
Ehe.
Mama unayefanya janja janja ya kutaka wewe uwe kichwa, alafu baba awe si mkia.
Twende kazi.
Haleluya! Hili si jambo zuri kwa Mungu. Haleluya! Kwa sababu gani? Ni sawasawa unapigana na Mungu na kumwona Mungu alikosea kuumba mwanaume. Unamwambia Mungu, kwa nini umeweka kichwa hiki hapa? Mimi nataka nikae mimi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mwanamke anataka akalie nafasi ya mwanaume, na nafasi hiyo si nafasi yake, haiwezi kumpiti. Haleluya! Lazima utakosea. Bwana apewe sifa. Majeshi, majeshi. Wamama, naomba msiumie. Ninaposema hivyo ni kwamba tunajenga familia zetu. Haleluya! Kwa hiyo usije ukaumie kile ninachokisema kwamba ninakupa maarifa ya kuitunza familia. Kingine, mwanaume ambaye anashindwa kuyabeba majukumu yake ni sawasawa na mwanaume mpagani asiyemjua Mungu. Twende kusoma kwenye andiko tuangalie Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 8. Yaani nikikaa hapa sioni. Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wetu wa 8. Asiyewatunza. Kwa nini mwanamke akuletee na wakati wewe ndio kichwa? Majukumu ni yote sawa, lakini bado wewe mwanaume una wajibu wa kuonyesha wanaume wako kwenye familia. Ni nini hasa unachofanya? Ndio maana mwanaume hawezi kufanya kazi ambayo haina kipato sana. Wanaume wengi anapenda kufanya kitu ambacho kinaeleweka. Ni uongo jamani?
Amina.
Hivi wewe mwanaume lini akawa mama ntilie? Haleluya.
Hiyo haiwezekani.
Ulishawahi kuona mwanaume mama ntilie?
Hakuna.
Hawezi kufanya kwa sababu haiwezi kumpiti, sio sehemu yake. Haleluya.
Amina.
Sasa mama, wewe unaweza kufanya umama ntilie na ukafiti na wateja wakaja.
Ya.
Sasa unapomwambia baba usifanye kazi, kaa nyumbani. Haleluya. Alafu unajifiti pale, unasema wakija mama, sasa mimi ndiye nahudumiaga familia, mimi ndo nalisha watoto. Yaani huyo mwanaume unaanza kumpiga na maneno tena. Haleluya. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu umeamua kubadilisha kichwa kiwe miguu, kiwiliwili. Haleluya. Ninakusihi sana mama ulioko hapa, usije ukajibebeshe majukumu haya yasiyokuhusu.
Amina.
Unampiga laana asiyetunza wa nyumbani mwake ni mpagani, ni sawasawa na mtu ambaye hamjui Mungu.
Hey.
Tayari umeshakitawala kichwa cha familia. Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo ndio maana nikasema huwezi kushindwa kumtafuta mtu mwingine nje ya ndoa yako.
Hilo neno.
Huwezi, lazima tu utaona kwamba huyu hakutoshelezi, sasa nitafute na mwingine ambaye nitakuwa namwendea, narudi saa 5 yuko bize kazini.
Ya. Ndio. Okay.
Na kwa sababu unajua kwamba hausigelo yumo ndani ambaye ni baba, wewe si unai kurudi wakati mwingine sasa, lakini unai kurudi ufanye hiki. Mwingine ndio huyo wa kushinda kwenye makochi, anageuka nini?
Kaika.
Hiyo akili iko kwenye chupa, na leo tutakwenda kupasua chupa za kichawi.
No. Amina.
Kama umemweka kabatini, shauri yako. Tuko kujifunza maarifa, tunataka kiongozi wa familia ainuke.
Oyo. Amina.
Usiwe mke wa Ayubu. Haleluya. Aliyemwambia mume wake kufuru ufe mume wangu. Mambo gani hayo unayepitia? Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo, ushauri mwingine hauna kichwa hata miguu. Bwana apewe sifa. Mwanaume unamfanya usigero ndani, akufurie, alafu anafua nguo za watoto, anafua nguo zako, anafua nguo, ana kila kitu.
Mungu apokee.
Hawezi, Mungu hawezi kukupa.
Apokee.
Jaribu kumwacha baba aende kwenye nafasi yake. Jaribu kukaa kwenye nafasi yako mwanamke. Ninajua kwamba ukiketi kwenye nafasi yako utaenda vizuri, utakuwa mshauri wa baba, utapata vitu vya kumpa kama nilivyokuambia. Lakini kama umekaa kwenye nafasi ya baba, utampa nini na wakati umeamua kuchagua kuwa mwanaume ndani ya familia? Mungu hawezi kukupa kitu cha kumpa mume wako kitakachomtosheleza.
Utamwomba nini akupe?
Bwana apewe sifa.
Amina.
Utasema ninaomba, yani huyu baba apate kazi, na wakati ulishajiweka. Bwana apewe sifa.
Amina.
Toka kwenye nafasi ya baba, mpishe baba akae. Haleluya.
Amina.
Kwa nini?
Yes.
Kama umeketi kwenye nafasi ya mume wako, huwezi kumshauri akakuelewa, huwezi kumwambia kuna kibarua sehemu nenda kafanya akafanye, huwezi kumwambia twende sehemu mume wangu yaani kila utakachomshauri kitakuwa ni kelele. Kumbuka wakati huo wa baba wengi, mwanaume kama mwanaume huwa hapendi kelele. Bwana apewe sifa.
Amina.
Mwanaume anapenda kelele, anapenda anayepiga kelele.
Hapendi. Hakuna
Sasa wakati huo kumbuka, kuna kelele za mwanamke, yale maneno wakati mwingine ndiyo yuko nyumbani, labda hana kazi, amekosa kazi, katafuta kakosa, lakini unaporudi unajazia, mwanamume gani wewe?
hiyo unalala kwenye kochi unaambia lala nenda. Hey. Una nini?
Huna akili.
Una akili kabisa.
Mimi ndo na akili.
Hey, hey.
Huoni nililipa ada ya watoto jana? Umeona mimi ni mwanamke mwenye akili, na usingenipata mimi ungekula sawa.
Yaani ningekula kwako.
Katika wanawake unaona mimi ulibahatisha.
Na ukiniacha mimi yani
Umekanyagia hapo hapo. Bwana apewe sifa.
Amina.
Unasema wewe una akili. Mimi nakwambia ndivyo wababa wamama wengi sasa hivi tuko hivyo. Hili naloongea ni Roho Mtakatifu anakwambia.
Amina.
Ukishuka kwenye ndoa yako kwa mume wako, baraka utaziona. Maombi yako yatajibiwa. Utapata mtaji. Kwa sababu baba ni kichwa. Akitoka harudi bure. Atakuja na hiki, atakuja na hiki, atakuahidi. Atakuahidi mambo mengi na atatenda. Hatakuwa mwongo kwako, atakuwa mwaminifu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mkubali mume wako leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Twende kitabu. Usije ukaenda kubeba vitu vya watu. Umebeba roho za watu, si roho Mtakatifu. Huyo sio Roho Mtakatifu, huyo ni Roho Mtakatifu. Umeenda kwenye kilinga cha mganga aliyevaa koti na suti. Bwana apewe sifa. Ukachukua vitu vyake, ukabeba silaha za mwenye nguvu, ukazibeba mpaka nyumbani kwako, silaha za mwenye nguvu, ukaziweka kwa watoto wako, ukaweka kwa mume wako, ukaweka kwa biashara yako, ukasema nimepata upako. Hey. Wana wa Mungu, tusidanganyike, kwa kuwa Mungu haziaki. Mimi najua nimekugusa mahali, wala usiumie. Mungu anakusaidia. Haleluya, haleluya. Narudi, usirudie. Sio mimi, ni Mungu anasema. Roho Mtakatifu anarudia.
Usirudie, ishi staili hiyo hiyo. Mungu wa mahali hapa ni mkubwa, ni mkuu. Hakuna mahali alikopungua. Hajapungua kwa watoto wako, hajapungua kwa mume wako, hajapungua kwenye familia, hajapungua kwa biashara, hajapungua mahala popote. Yeye ametosheleza kila mahali. Usiishi kwa kuona kupungua pungua, kutaka vya nje nje. Bwana apewe sifa. Kudokoa dokoa kwingi, ndugu yangu, watakuvuna. Nakupa siri. Ukishabeba silaha za mwenye nguvu ukazileta kwako, baadaye atataka kitu kwako. Pesa ulizopeleka hazitoshi, maana vitu vyake vina maelekezo. Wakati anapeana na Mungu wake maelekezo hukuwepo. Uliona tu vinang'aa. Ukiona vya nini wanasema Waswahili, ujue vinafanya nini? Vimeundwa. Unataka vya elea, hutaki kuvitolea vya kwako jasho, hutaki kuvitafuta ili vipatikane vya kudumu, visivyokuwa na mabaya na mawaa. Hakuna kifo, hakuna vifo vya ghafla, hakuna kuparalyze, hakuna magonjwa, hakuna laana, hakuna maskini. Ndani ya Yesu iko baraka isiyoisha.